Ushindani ni kitu ambacho huwa hakiishi duniani by the way, na haijalishi watu tutaishi katika mazingira gani, lakini ushindani haiwezi kuisha kwa sababu ili tuweze kuishi ni lazima ushindani uwepo. Unaweza ukawa na ushindani na mtu binafsi, lakini pia unaweza ukawa na ushindani wa rekodi zako hata wewe mwenyewe, kwa sababu kama wewe ni mkulima, jana ulilima hekari 2 na ukapata mavuno kadhaa, utatamani zaidi mwakani ama msimu unaofuata uwe na mavuno makubwa zaidi ama mengi zaidi ya mwaka uliopita. Huo ni tayari ni ushindani, si lazima iwe katika pande mbili. Lakini ushindani pia katika michezo, tunaona timu nyingi watu kila mmoja akishabikia upande wake na kila mmoja akijidhatiti kuwa yeye ni bora kuliko mwingine. Vivyo hivyo imeenda mbali zaidi hata katika upande wa burudani ya muziki, hasa katika hizi record label ambazo tumeziona zikijitokeza duniani. Kila mmoja amekuwa akijinadi kuona yeye ni bora kuliko mwingine. Tumeona duniani, Marekani, mpaka watu wanafikiana kutengenezeana ugomvi wa hali ya juu. Watu walitoana maisha kabisa kwa sababu ya ushindani ambao ulifikia hatua ukaingia ama ukafika hata kwenye ile ngazi ya kimaisha, ngazi ya kifamilia kabisa, kitu ambacho kiuhalisia kimekuwa si cha kawaida kabisa. Tumeona kupitia ushindani tumewapoteza kina B.I.G Notorious Biggie pamoja na Tupac. Wamekuwa ni watu ambao wana historia ya kudumu duniani kutokana na hizi hizi tofauti za East na West Coast katika upande wa burudani. Sasa ni kama inahamia Tanzania. Ushindani umezidi kuwa mkubwa zaidi kati ya WCB, Wasafi Classic Baby na timu nzima ya Wasafi pamoja na Konde Music Worldwide na timu nzima ya Konde Gang FC. Mwanzoni ushindani ulikuwa katika muziki, nani yuko zaidi, kitu ambacho kiuhalisia unakuwa unamuonea Harmonize kwa sababu Konde ni watoto kabisa wa WCB. Hiyo hata washupaze shingo kiasi gani hawawezi kupinga, huo ni ukweli kabisa kwamba Konde Music Worldwide ni mtoto kabisa wa WCB, kwa sababu nguvu ya kwenda kuianzisha Konde Music Worldwide ama Konde Gang imetokana na heshima ambayo walishaitengeneza wakiwa WCB. Lakini haimaanishi kuwa mtoto basi unakuwa huna uwezo wa kushindana na baba, hapana. Na Afande Sele kwenye moja kati ya ngoma yake aliwahi kuimba kwamba mtoto atabaki kuwa mtoto na baba atabaki kuwa baba, japo mtoto naye akikua kuna siku ataitwa baba, na ndio kitu kinachotokea kwamba haimaanishi Diamond Platnumz anaondolewa ile heshima yake ya ubaba, hapana, iko pale pale, ila pia na yeye asijisahau kwamba huyu mtoto naye kuna siku anaweza akaitwa baba, na ndio kitu kinachotokea sasa kwamba Harmonize tayari naye ameshakuwa baba, katoka kwenye ule utoto wa kulelewa, kufanyiwa kila jambo na Diamond Platnumz, na saizi na yeye amekuwa baba ambaye atakiwa take care na watu wengine tofauti tofauti wanaomtizama na kumfuatilia. Hilo ni jambo moja. Lakini mbaya zaidi, tulizoea competition katika ulimwengu wa muziki na hit songs ambazo wamekuwa wakizitoa na kelele nyingi za kimitandao ya kijamii, huku kila mmoja pia akiwa na watu wa kumzungumzia maarufu kama machawa, watu ambao wameibuka kwa kasi sana kufuatia uwepo wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Lakini umeibuka jambo lingine zito zaidi huko mtandaoni, wakishindanisha kapo kati ya Diamond pamoja na Zuchu au Harmonize pamoja na Kajala. Yaani ni kitu ambacho unaweza ukacheka, lakini ndivyo mitandao ya kijamii ilivyo. Kila mmoja amekuwa kinadi kapo yake. Kwa mfano nikianzia kwa upande wa let's say labda nianze kwa upande wa Konde Gang, ambako wao wanasema kapo ya Harmonize na Kajala ndo kapo bora zaidi duniani kwa sasa. Kwanza wanachukulia historia ya kapo hiyo kwamba tangu kipindi ambacho wamekuwa kwenye mahusiano ni watu ambao walikuwa wanapendana na walienda viral zaidi, wakamake headlines kubwa sana. Na walipoachana pia yalipita mambo mengi, na jamaa alitengeneza nguvu kubwa ya kuomba msamaha. Aliomba radhi kwa nguvu zote na kwa kumaanisha kitu ambacho kimeongeza utamu na mvuto zaidi wa kapo husika. Lakini pia wao wanaenda mbali zaidi na kwamba Harmonize na Kajala ni watu ambao ni wanashirikiana ama wanahusiana, wanafanana vitu vingi sana, huku wakiweka kigezo cha mazoezi kwamba saizi imekuwa ni watu ambao wanafanya mazoezi pamoja, lakini kuna presents, hizi zawadi ambazo wanapeana. Of course wamekuwa wakipeana zawadi na mambo mengine kama hayo, lakini kubwa zaidi ni kwamba ni watu ambao wanaamini katika ndoa, na ndio maana imefika hatua wamevalishana pete, Na maandalizi ya ndoa. Sasa tukiwa bado kwenye couple hiyo hiyo ya Harmonize na Kajala, Wasafi ama WCB Gang na wao wanaitolea kasoro kwa kusema hivi: kwanza ni couple ambayo imejaa dharau na fedheha ya hali ya juu sana. Wao wamesimamia sana kwenye makosa ambayo aliyafanya Harmonize kwa Kajala pamoja na mwanae. Wanasema hiyo ndo couple pekee ambayo imejaa wenda wazimu, watu ambao hawana uwezo wa kufikiri, hasa mwanamke ambaye alifanyiwa vitu vikubwa vizito na anarudi tena kwa sababu tu ya tamaa ya mali. Lakini wanasema ni couple ambayo haina pesa, ina umaskini mkubwa sana, na ndio maana madeni yamekuwa kila kona. Walishindwa mpaka kumlipa ama kumpa pesa Dr. Kumbuka ili awe MC kwa sababu walitaka vitu vya bure. Lakini kuna criticism nyingine ambayo inajitokeza, wanasema ni umri uliozidi kupita kawaida. Mwanamke amekuwa mkubwa kuliko mtoto, ni kama mtoto ana date na mama yake, na ndio kitu ambacho wamekuwa wakikiendesha. Na kingine ni kwamba ni couple ambayo imebaki kwenye interest zaidi, kwamba mwanamke hana mapenzi isipokuwa amefuata zile range na heshima ambazo aliandaliwa, na kwa sababu aliahidiwa, kwa sababu aliahidiwa kuwa na heshima kubwa zaidi ya kupewa umanager, basi ndo kitu ambacho amekifuata na si kinginecho. So hiyo ni criticism ambazo zinatoka upande wa WCB kuelekea katika couple ya Harmonize pamoja na Kajala. Tukija kwenye couple ya Diamond Platnumz, anayezungumziwa zaidi ni Zuchu na si mtu mwingine. Wao wanasema kwanza, hasa hapa tunakuja kwenye upande wa WCB, comments ambazo wao wafuasi wa WCB wamekuwa wakiziachia kuhusiana na Zuchu, kwamba kwanza ni mtoto mbichi wa jana kabisa ambaye Diamond Platnumz wanaendana naye, lakini pili yuko very sexy na vitu vingine kama hivyo, huku akisema pia ni couple ya dunia, si Afrika peke yake, kwa sababu wanafuatiliwa karibia ulimwengu wote. Lakini kingine wanasema bosi wao ana pesa zaidi ya Harmonize ambaye anajitutumua na kwenda mbali zaidi, kwamba anaweza akawa na pesa kumtunza Kajala, pesa ambayo wanaamini hana. Na criticism ambazo wanazitoa pia, yani wanazozitoa Konde Music Worldwide, wanasema ni mahusiano gani ambayo kwanza mwanamke hatakiwi nyumbani kwa mwanaume, kwa maana ya kwamba hakuna taarifa yoyote ama hakuna ishu yoyote ambayo Zuchu anaweza akaifanya kwa uhuru zaidi kwa upande wa nyumbani kwa kina Diamond Platnumz, kitu kinaweza kumfanya labda akaonekana yeye ni sehemu ya mtu ambaye ana mahusiano na Diamond Platnumz, na pili hawamtaki, ni kama analazimisha. Lakini kingine pia wanasema Diamond Platnumz amekuwa na mambo mengi zaidi kupita kawaida kutokana na tabia zake na stuff kama hizo. Ndugu mpenzi mtazamaji, couple imefikia kwenye competition kubwa zaidi. Nadhani na wewe unaweza kuwa na nafasi kati ya hawa wawili. Diamond Platnumz na Zuchu hawajaweka wazi mahusiano yao, lakini huku kwenye timu zao wanafahamu fika kabisa kwamba wapo kwenye mahusiano. Lakini Harmonize na Kajala wameshaweka wazi kabisa publicly kwamba wao wapo kwenye mahusiano na wanadate. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Weka comment yako hapo na mimi nitaenda nayo moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, turn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Baada ya kusubscribe uta turn on notification ama utafungua taarifa kwa kubonyeza kengele itakayokujia. Chao.